Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo, ninaona sababu za kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya pendo lake kwenye maisha yangu. Kwa ujumla, ninaziona sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa ajili ya uokovu, kwa sababu imekuwa ni zawadi kubwa sana kwangu. Yako mengi ambayo Mungu kanifanyia kwenye maisha yangu, lakini kunipa zawadi ya wokovu naona ni kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimefanya kwangu. Wengi mtakuwa mnasubiri miujiza, unasubiri siku ambayo utakuwa tajiri, utajazwa mapesa, utapata mke, utapata mume, utapata gari, lakini hapana. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao amenipatia. Ni kitu cha thamani sana, na naona ni cha thamani kwangu, si kwa wingi wa vitu nilivyo navyo, ni cha thamani kwa sababu ya wokovu wenyewe nilionao, na vichache ambavyo ninavyo nimeridhika navyo. Changamoto kubwa ambayo inawakabili walokole ni kuwa na akili za kipagani, kuwa na akili za watu wa ulimwengu. Ni kuamini kama ukija kwa Mungu ni kama umeenda kwa mganga vile, yaani ni kama umeenda kugongewa manyanga, yani umeenda kupigiwa manyanga ili uweze kufanikiwa, uweze kupata vitu vingi. Na ndipo unakuja kuona injili yenyewe imejaa kuongelea tu vitu vitu tu, mali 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 mali, watoto wake. Hapana, hapana.
Hapa nataka nirudie kidogo kwenye korasi hii kuimba, lakini kabla sijarudia nikukumbushe maneno ya mwanafalsafa mmoja Martin Luther J.
Kusudi la Mungu ni pana kuliko kuwa na mali, kuliko kuwa na vitu vyote unavyofikiria wewe. Mwanadamu alichokosa sio wingi wa mali, sio wingi wa vitu.
Alikuwa daktari ambaye alisema ni heri akili anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza.
Mwanadamu alichokosa ni tulizo la moyo ambalo halipatikani kwa wingi wa vitu utakavyokuwa navyo, ambalo halipatikani
Kaa na mawakili kuongea. Kama sisi ni mawakili wa Mungu duniani, basi ujue wajibu wetu namba moja ni kuongea sana sana.
kwa kuwa na mwanamke uliyempenda, mwanaume uliyempenda.
Sema pigeni kelele, waambieni watu wako makosa yao.
Unaweza kupata mwanamke ukapata mwanaume, lakini bado moto ukawa unawaka ndani ya moyo wako.
Na Yeremia anasema simama langoni mwa hekalu, umwambie kila aingiaye makosa yake na dhambi yake.
Mimi nasikia vizuri sana kwa ajili ya uokovu, ninaona fahari sana. Yaani sijui kama kuna kitu nasubiri bado.
Huu ndio wakati mtu yeyote ambaye wakili wa Mungu anatakiwa kuongea kuliko wakati mwingine wote umewahi kuongea katika maisha yako.
Kitu ambacho nasubiri ni kurudisha fadhila kwa Mungu kwa vile alivyofanya. Hebu naomba nikukumbushe
Weshiriki Injili sana, maombi sana, kila baada ya kazi, masaa ya kutosha maombi
tu, utanielewa. Wewe ni mzima, ila unahisi kuabudu sawasawa ni mpaka uwe na mali. Kaangalia makaburini, waliolala pale nao walikuwa na mali.
kupita mahali pasipopitika. Maombi unasimamia kila ukweli ambao Mungu kaweka ndani yako, usimamie kwa gharama yote, na vimekamilika mapito pake.
Unahisi wewe umetingwa sana na vyeo vya kaangalie, wako watu wamelala usiku tu waliamka, hawana maisha.
Acha
Unasubiri nini wewe? Unasubiri nini? Mimi nataka nikwambie kwamba Mungu ni kila kitu. Yeye ni yote katika yote, na tunajikuta tunampenda kwa vichache tulivyo navyo, tunamfurahia kwa vichache tulivyo navyo. Haijalishi Mungu alikukuta una nini na hauna nini. Hebu mpende kama alivyokukuta, mpende kama alivyokukuta, mpende kama alivyokukuta. Mpendo, mimi nakwambia hauhitaji hivyo, unahitaji kuishi wewe, unahitaji kuishi kuliko hivyo unavyovihitaji. So mimi nachosema, hebu mpende Mungu. Mlokole, acha kuwaza vitu ambavyo walimwengu wanawaza. Fikiri kumpenda Mungu, na ukimpenda Mungu utafanya yaliyo ya Mungu, utafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Walokole ni watu wa ajabu sana, kwa sababu yeye anaokoka na kutaka aanze kuona Mungu akimpa vitu. No, no. Hakuna mahali mtu anaenda kuomba kazi anaanza kudai posho na mshahara kabla hajafanya kazi. Hebu fanya ulioitiwa kwanza, baada mengine utakutana nayo mbele. Na bahati nzuri sana mimi nilichokuja kukiona na nilichokuja kukipenda ni kwamba ukimtanguliza Mungu na ya kwake mbele, yaani hata katika vichache unaridhika sana, unaridhika sana, unaridhika sana. Vichache tu, sio vingi, vichache utakuwa navyo, lakini unaridhika. Na kama ambavyo maandiko yanasema katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine yote Mtazidishiwa. Tunachohitaji ni kama vile Mtume Paulo anavyosema, tukiwa na chakula, tukiwa na nguo tutaridhika. Tukiwa na chakula, tukiwa na nguo tutaridhika. Naomba nikusomee maandiko katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari huu wa 5, anasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.